Hakuna wa kufanana na Heche.
Ndugu zanguni, nimekuja hapa kuwakilisha hisia za wale ambao wametufanya sisi kuwa viongozi tunaowaongoza katika maeneo yetu. Nimekuja kuwakilisha hisia za wakazi na wanachama na wapenzi na wafuasi wa Chadema kata ya Msigani, lakini vile vile nimebeba hisia za vijana wa jimbo la Kibamba. Sisi vijana tumekuwa ni wanachama wa chama hiki, tumelelewa, tumekuwa mpaka hapa tulipo, hatujawahi kuwa wanachama wa vyama vingine. Na chama hiki tulishawishika kujiunga nacho na kuwa na imani kutokana na misingi ambayo tuliiamini iliyowekwa na waasisi wetu, lakini vile vile na viongozi wetu. Ndugu waandishi wa habari, ni ukweli usiopingika, kuna namna ambayo chama chetu kwa sasa kinakengeuka ile misingi ambayo watu wengi waliiamini na wakavutiwa kujiunga na Chadema. Kule tulikotoka, wale tunaowaongoza wamekuwa wakitushinikiza, tuleteeni Mheshimiwa Tundu Lissu, na tukawaeleza bayana, sisi sio wapiga kura, lakini kuna watu baada ya kutupa dhamana na wao tuliwapa dhamana wakatuwakilishe katika mkutano mkuu tarehe 21. Basi wakatuagiza, wakatuambia, kawaambieni maneno haya, kawaambieni maneno haya, kama watapuuza hisia zetu, kama watapuuza maoni yetu, watarajie kwamba na wao maelekezo watakayoyaleta kwetu tutayapuuza vile vile. Hisia zao na maoni yao, wanamtaka Tundu Antipas Lissu achaguliwe kuwa mwenyekiti wa chama hiki, asaidiane na John Heche, kwa sababu tunaamini wamekuja na dira ambayo itaturudisha katika ile misingi iliyopelekea tujiunge na chama hiki. Kwa hiyo nitoe mwito kwa mwenyekiti wetu wa jimbo Mheshimiwa Mgawe Ernest Stanley na katibu wake Mheshimiwa Rashid Mpamba, pamoja na mjumbe wa mkutano mkuu kaka yangu Prosper Dalali alimaarufu Chumvi, watakako kwenda kupiga kura katika uchaguzi huu wajue kwamba wamebeba hisia na maoni ya watu wa Kibamba. Wakizingatia hisia zao binafsi na maoni yao binafsi, wajue wakirudi watakutana na hasira za hawa watu ambao wamewapuuza. Hiki chama kimejengwa katika misingi ya kuheshimu maoni ya watu. Na naomba niweke wazi, maoni na hisia za wananchi wetu na sisi tuliowakilisha hapa haimaanishi kwamba tunamchukia Mheshimiwa Freeman Mbowe. Haimaanishi kwamba tunaona Mheshimiwa Freeman Mbowe hafai. La hasha. Mheshimiwa Freeman Mbowe tunatambua kama mwana mageuzi mashuhuri katika nchi yetu. Katika mageuzi ya mfumo wa vyama vingi ameandika historia nzuri sana. Lakini kwa wakati wa sasa tunaona muda unamkataa. Tunaomba wapiga kura popote walipo katika nchi yetu hii, tukampumzishe mwenyekiti wetu abaki na heshima yake aliyojijengea kwa miaka 21 akiwa mwenyekiti. Mwenyekiti wetu amejenga taswira nzuri. Basi tarehe 21 tukampumzishe kwa kuchagua watu wenye fikra mpya ya kukivusha hiki chama katika mkwamo tuliofikia. Ni dhahiri tunahitaji mawazo mapya, maono mapya ili tuvuke. Lengo letu ni kushika dola, lakini wanachama wetu wanaona kuna dalili za kuzidi kuporomoka. Labda niwape mfano mzuri. Katika uchaguzi wa mwaka 2015, katika historia ya chama chetu, ni mwaka pekee ambapo nakiri kwamba tulifanya vizuri kuliko miaka mingine yoyote tuliyoshiriki kwenye chaguzi. Lakini siri ilikuwa ni nini?
Siri ilikuwa ni kwamba tulifanya vizuri kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2014. Sasa 2019 tuliporwa uchaguzi. Mwenyekiti Freeman Mbowe akaja akatufariji, akatoa misimamo, akatutaka tusiwatambue wale viongozi waliopitishwa katika serikali za mitaa, jambo ambalo kiuhalisia ni vigumu kutekelezeka. 2020 yakatokea mazonge tena, tukaibiwa uchaguzi. Mwenyekiti akasema pamoja na kamati kuu, ule uchaguzi ulikuwa uchafuzi na sote tukakubaliana nayo, na wakatuambia tena tusiwatambue wale viongozi waliotokana na uchafuzi ule, na kweli tukaamini hivyo. 2024 yametokea yale yale, na mwenyekiti akaja na kauli ile ile kwamba tusiwatambue hawa viongozi. Kwa hiyo hofu ya wanachama wetu ni kwamba tumeshajiandaa katika uchaguzi huu kupokea maneno yale yale, faraja zile zile ambazo zimetufikisha hapa, ili hali kuna watu wanatumia fedha zao, wanatumia muda wao katika kukijenga hiki chama. Tunasema mwenyekiti, tunakupenda, tunakuheshimu. Ni muda sasa upishe fikra mpya ziendeleze mapambano haya ili heshima yako itunzwe vizazi na vizazi.
Mheshimiwa Mbowe, umekuwa kiongozi mzuri kwa huko ulipotutoa, umetufikisha hapa. Lakini kule tunapoenda imani zetu zimekuwa ndogo. Miaka 20 uliotumikia imekutosha. Kwa kweli tunasikitika, tunasikitika sana ukiwa kama kiongozi kwa ngazi yako ya juu. Wewe leo hii ndio unakuwa chanzo na chachu ya haya ambayo yanaendelea. Kiukweli tunasikitika. Sisi kama wanawake tunasikitika sana. Sisi tumefanya uchaguzi wa 2019. Kwa kweli tulifanya uchaguzi kwenye mazingira magumu sana, lakini mwisho wa siku majibu yalikuwa mepesi kwetu. Tukasema sawa, wacha tusonge mbele kwa sababu sisi ni wanachadema na Chadema tunaipenda. Tukaja hii 2024, kiukweli imekuwa mbaya zaidi, imekuwa mbaya zaidi. Tukategemea kiongozi wetu kuna namna utasema kitu na sisi tujue tunakaa kwenye position gani. Lakini kwa namna kiongozi majibu yako yalivyokuwa mepesi kama karatasi, umetupa wakati mgumu. Umetupa wakati mgumu. Kama wanawake tunaongea kwa uchungu sana. Tumefanya siasa za 2024 kwenye mazingira magumu, tumefanya kampeni kwenye mazingira magumu. Kumbe wenzetu mnazo hela za kuonga. Na mlikuwa mnajua tunaingia kwenye kinyang'anyiro kama hichi. Kwa nini hamkutuwezesha? Kwa nini hamkutusaidia? Leo hii tunasema kweli kama wanawake, imefika mahali tumechoka na hatuhitaji tena kuongozwa na wewe. Tunamtaka Tundu Lissu atuongoze sisi wanawake. Tuna imani na Tundu Lissu. Tunajua hapa ulipotufikisha, yeye anaweza kuanzia hapa akatufikisha kule ambapo tunatakiwa Chadema tufike. Kiukweli kibinadamu, hata kama hatuna akili, lakini tumechoka kwa sababu tuna namna ya kufikiri. Mimi ni Mkristo, naweza kusema kwa imani. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa, sio kuangamia kwa kukosa maarifa. Imefika mahali hatutaki kuangamizwa kwa sababu tunaamini tunayo maarifa. Tumechoka kuongozwa na nani tena na Dr. nani Freeman Mbowe. Kwa kweli kibinadamu tumefika mwisho. Ikifika mahali tulikuwa tunakaa kwenye hekima sana zinatuumiza. Tufike mahali tuwe wawazi na tuseme kweli, manake kweli inamweka mtu huru. Tunamuhitaji, tunamuhitaji, tunamuhitaji Lissu. Tuko tayari kuongozwa na yeye, tuko tayari awe mwenyekiti wetu, tuko tayari atutoe hapa tulipo, na tuna imani naye kuna mahali atatufikisha.
Kwa niaba ya viongozi wenzangu wa Chadema kata zote 6, tunatoa tamko kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pamoja na Mheshimiwa John Heche kuwa ndio viongozi wetu kwa sasa katika taifa letu la Tanzania kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na hatuwaungi mkono hao kwa sababu tunamchukia Mheshimiwa Freeman Mbowe. La hasha. Tunajua Mheshimiwa Freeman Mbowe amefanya kazi kubwa, lakini mazingira ya sasa yanamkataa.
Mazingira ya sasa yanaonyesha dhahiri kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pamoja na Mheshimiwa John Heche wanaweza kutufikisha kwenye nchi ya ahadi, kwa maana ya kuchukua nchi mwaka 2025 na huko mbeleni, na kuchukua madiwani wengi na wabunge wengi. Zipo sababu nyingi ambazo zimekuwa zikitolewa kwamba Mheshimiwa Lissu anawezekana asiwe na sifa ya kugombea. Hoja ya kwanza wanasema hana hela. Nataka mjue waandishi wa habari, sisi tumekuwa tukifanya kazi katika mazingira magumu huku chini. Tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa fedha zetu tukijichangisha sisi wenyewe. Kwa hiyo kama kuna kundi lina fedha, nadhani hizo fedha zilipaswa zishuke huku chini kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tunajua hizo fedha kweli zipo, watu wanazitumia kwa rushwa, hatujui zilikotoka. Ni masikitiko yetu kwamba fedha zimeshindwa kutumika kwenye kujenga chama, zinatumika kupata viongozi kwa njia za rushwa. Hiyo ni dhahiri shairi kwamba hatutengenezi viongozi ambao wana dhamira njema kwa chama, na badala yake tunatengeneza viongozi ambao watatokana na rushwa na wataongozwa kwa rushwa, hawawezi kukiwezesha chama hiki kuweza kufika kwenye nchi ya ahadi. Na kwa hivyo tunaomba wapiga kura wetu wa jimbo la Kibamba wajue kwamba wao ni wawakilishi tu, wanawakilisha wanachama, wanawakilisha viongozi kutoka kwenye matawi, kata na misingi mbalimbali. Tunataka kura zao zielekezwe kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu awe mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa. Na pia tunataka kura zao zielekezwe kwa Mheshimiwa John Heche awe makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa. Na hakika chama chetu kitafika kwenye nchi ya ahadi. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ana sifa za kuwa kiongozi pia. Licha ya kwamba Mheshimiwa Mbowe alikuwa na sifa kwa nafasi yake, lakini wapo viongozi wengi waliofanya kazi kubwa ndani ya chama, sio Mheshimiwa Mbowe peke yake. Mheshimiwa Mtei ambaye ni mwanzilishi wa chama pia alikuwa kiongozi mzuri, lakini sasa sio kiongozi. Kwa hiyo kuwa kiongozi mzuri haimaanishi unaweza kukaa madaraka maisha yote. Kwa hiyo kwa sasa tunaona Mheshimiwa Lissu anafaa kuwa kiongozi kwa sababu na yeye amefanya kazi kubwa ndani ya chama. Amekuwa mwanasheria mkuu wa chama, ameshiriki kwenye makesi mengi yanayokihusu chama hiki, viongozi wakiwa wanashtakiwa, na amekuwa akishinda. Zipo hoja nyingine kwamba hoja ya busara. Chama cha upinzani kinachotafuta nchi hakiwezi kushinda kwa busara. Kwenye majimbo yote ambayo tumeshinda ubunge hatujawahi kushinda kwa busara. Hata huyo Mheshimiwa Wenje ambaye alishinda ubunge jimbo la Mwanza kule Nyamagana hakushinda kwa busara, wananchi walipambana kufa na kupona, akatangazwa kuwa mbunge. Kwa hiyo mtu pekee ambaye atapambana kufa na kupona akishirikiana na wanachama tunamuona ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo wanachama wasijidanganye habari ya busara kwamba mkurugenzi atatutangaza kwa busara, kwamba busara tunaomba zitutangaze, madiwani washinde kwa busara. Manake ni kwamba chama hiki kama tumeamua kukiongoza kwa busara, tutafute kazi nyingine ya kufanya. Hatuwezi kuchukua nchi hii kwa busara, na badala yake vyama hivi vya upinzani vinatakiwa kufanya harakati mwanzo mwisho. Kwa hiyo mheshimiwa ambaye anaweza katuongoza kwenye harakati hizi za kukiongoza, za kukifanya chama chetu kiweze kuchukua nchi ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Anastahili kuwa mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.